Niseme kwanza, madai ya katiba mpya hayaanzi leo. Ni vizuri watu wakaelewa na tukaweka vizuri. Madai ya katiba mpya ni somo limekuwa la muda mrefu. Ilianza toka miaka ya 89, hata kabla ya vyama vingi. Tumeingia kwenye vyama vingi, tunapiga kelele ya katiba mpya. Na kwa sababu gani? Wakati ule nitaeleza kwa sasa, wakati ule katiba ilikuwa ni muhimu kwa sababu huwezi kubadilika kutoka mfumo wa chama kimoja cha siasa ukaenda vyama vingi vya siasa ukawa na katiba ile ile ya chama kimoja, kama ilivyokuwa mwaka 65. Mwaka 1965 nchi ilitoka vyama vingi ikaenda chama kimoja, na ndio maana ya katiba ya mwaka 65 ilikuwa ni katiba ambayo ilikuwa inabadilisha mfumo wa vyama vingi kuwa mfumo wa chama kimoja. Tulipofika mwaka 92 ilitakiwa kwa vyovyote vile tubadilike, katiba yetu ibadilike kutoka kuwa katiba ya chama kimoja iwe katiba ya vyama vingi, kitu ambacho hakikufanyika, na hilo ni tatizo kubwa. Sasa kwa nini leo? Kwa nini leo hii ni muhimu zaidi? Leo katiba mpya ni muhimu kuliko wakati wote tulioidai huko nyuma. Kwa nini? Tumeona kipindi cha miaka 5 ya utawala wa Magufuli namna ambavyo mamlaka makubwa ya rais ambavyo yanaweza kupeleka nchi kwenye giza. Leo Rais Samia anasema mwenyewe, na hatumezeshi maneno mdomoni, anasema mwenyewe kwamba apewe muda ainue uchumi, aweze kufungua nchi ili wawekezaji waje. Sasa mimi nadhani angeenda mbali zaidi atueleze kwa nini uchumi unatakiwa kuinuliwa, nani kaulaza uchumi? Magufuli amefariki, miezi 3 imepita. Magufuli mpaka anafariki tulikuwa tunaambiwa uchumi unapaa, na Magufuli alikuwa anatuhakikishia kwamba tuko kwenye direction sahihi, tutafika, tuko vizuri. Sasa lakini leo wanataka kutuambia kwamba nini? Kumbe uchumi ulikuwa umelala. Maanake inaonyesha mamlaka makubwa ya rais ambayo hata makamu wake hawezi kumshauri yanatakiwa yarekebishwe na katiba. Kwa inawezekana hata Samia netu anachotuambia leo anatudanganya. Na ndio maana sisi kama Chadema hatutakubali kumpa huo muda anayotaka. Kwa sababu gani? Akisema tumpe muda ili aweze kurudisha wawekezaji ambao yeye hawakusema kule mwanzo, wanaamini Magufuli aliwafukuza, lakini kule mwanzo hawakutuambia kama Magufuli anawafukuza wawekezaji kwa sababu ya mamlaka hayo makubwa alionayo rais. Sasa anasema tumpe muda aweze kurejesha wawekezaji. Wawekezaji hawawezi kurejea kwenye nchi ambayo haifuati utawala wa kisheria, kwa sababu wawekezaji wanataka kuwa na uhakika kwamba wanakoenda kuwekeza fedha zao nchi yenyewe inafuata utawala wa kisheria, sheria zinafuatwa. Sasa leo yeye anataka mikutano ya vyama vya siasa isubiri, isubiri, isimame. Maana yake kwa lugha nyingine anasimamisha sheria ya vyama vya siasa, anasuspend hiyo sheria ya vyama vya siasa. Na kwa kawaida rais anaweza kususpend sheria akitangaza hali ya hatari. Hajatangaza hali ya hatari, anasimamisha sheria, maanake anakanyaga sheria, maanake anageuza nchi yetu isiwe inafuata mfumo na utawala wa kisheria. Hapo anategemea wawekezaji watakuja. Hawatakuja. Kitendo hicho peke yake kitawafukuza wawekezaji, kama ambavyo Magufuli amewafukuza kwa miaka 5 kwa kuzuia vyama vya siasa vifanye kazi zao, kwa kuzuia yeye kuhojiwa, kwa kuzuia ukosoaji, kwa kuzuia media, kwa kuzuia vitu mbalimbali. Kwa matendo ya Magufuli ya kuvunja sheria ndio yaliyofanya wawekezaji wanakimbia. Samia akitaka kuwarudisha hawezi kuwarudisha kwa kuvunja sheria, inabidi afuate sheria, waone kwamba kuna utawala wa sheria ndio wanaweza wakarudi. Kwa hiyo swala la vyama vya siasa kufanya kazi si swala la kumuuliza rais kama tutakuwa tufanye au tusifanye, kwa sababu ni sheria ipo, sheria namba 5 ya mwaka 92 na marekebisho yake, sheria ya vyama vya siasa inaeleza namna gani vyama vifanye kazi. Sio rahisi kusema wabunge wanaweza kufanya. Sheria inasema hivyo. Unaposema kinyume na sheria na wewe ni rais umeapa kulinda sheria, maana yake nini? Unarudishaje wawekezaji kwa kuvunja sheria? Kwa cha kwanza hicho. Kwa haya mazingira hayo yanaonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kupata katiba. Katiba ambayo itapima mamlaka ya rais, katiba ambayo itahakikisha kwamba nini? Rais anakuwa regulated, rais anaweza kuchukuliwa hatua, Katiba ambayo itafanya tuweze kwenda sio kwa mapenzi ya mtu fulani aliyokalia kiti wakati huo, iwe ni mapenzi ya sheria na mapenzi ya katiba ndio tuweze kwenda. Kwa hiyo nadhani katiba sasa hivi ina muhimu zaidi kuliko wakati ule. Ya, nani unasema kwamba kwa nini hatuoni kama maji ni muhimu? Maji ni muhimu kweli, lakini maji yanaletwa kwa mfumo gani? Yanaletwa katika utaratibu gani? Kwa sababu hata maji, hata umeme, hata mishahara, hata mabarabara, maendeleo yote lazima yaletwe kwa mfumo wa kisheria, sio? Lazima tuwe na sheria ambazo ni nzuri, lazima tuwe na katiba inayozaa sheria nzuri, ndio tunaweza kupata haya maendeleo. Ukitaka kujua kwamba haya mambo ni ndoto za mchana, kwamba yanaweza kufanywa bila kuwa na katiba mpya, bila kuwa na sheria nzuri, kwa sababu tuna miaka 60 toka uhuru leo, tuna miaka 60, nchi inaongozwa na CCM muda wote, sio? Okay, maji kwa nini hawajaleta? Tuulizane tu kwamba okay, miaka 60 kama wanataka anasema leo kipaumbele chao wenyewe ni maendeleo, anataka kuinua uchumi ambao anaamini ulikuwa umelala. Umelazwa na nani? Huo uchumi umelazwa na nani? Si wameulaza wao CCM? Sasa kama CCM ndio wamelaza uchumi, ndio wanaweza kuinua kweli? Hawa CCM ambao leo wanataka kutuambia kwamba haya mambo yote yamelala kwa sababu ya Magufuli, na Magufuli alikuwepo, hawakumwambia. Leo ndio wanataka kutuahidi kwamba na tuamini kwamba wanaweza kuinua huo uchumi. Kama maji, kwa nini hawakuyaleta siku zote? Kwa sababu leo anataka katiba isiandikwe kwa sababu anataka kuleta maji. Kwa mfano, okay, ni lini alikuwa anaandika katiba ndio maana kuleta maji? Atuambie kwamba mimi miaka yote hii 60 nilikuwa naandika katiba, sasa katiba imetosha, nataka nilete maji. Sasa miaka 60 katiba haijaandikwa, miaka 60 maji hayajaletwa, miaka 60 uchumi haujainuka, miaka 60 wawekezaji wamekimbia. Sasa unataka tusiandike katiba kwa sababu gani? Na je, ni nani kamwambia? Na nadhani rais hapa ana matatizo. Yaani siku 100 zimeonyesha wazi mapungufu ya rais tulionayo. Na huyu rais, mimi nadhani Watanzania wanakosea. Asijifiche kwenye kivuli cha wanauke. Wanauke ni jinsia tu, lakini yeye ni rais. Kwa sababu ni rais, anatakiwa kubehave kama rais. Hatakiwi kututangazia kila siku kwamba yeye ni rais, kwamba yeye ana uwezo wa kuongoza nchi. Tunajua yeye ni rais, sio? Wala sisi hatuangalii jinsia yake. Tunajua jinsia ni jinsia tu, lakini ni rais. Lakini ametuonyesha udhaifu mkubwa sana.